Kimataifa, kocha wa timu ya Tottenham Hotspur Jose Mourinho hajaridhishwa na namna ulivyoahirishwa mchezo wao wa ligi kuu ya England siku ya Jumatano dhidi ya Fulham na kusema kulifanyika kitu kinyume cha uweledi kwa soka unavyotakiwa kwa sasa. Kocha huyo mwenye makeke mengi ndani na nje ya dimba anasema walipata taarifa ya kufutwa kwa mchezo huo saa 3 kabla ya mchezo huo, kitu ambacho yeye anaona ni kinyume cha sheria inavyotakiwa katika kandanda. Mchezo huo ulifutwa na chama cha soka cha England FA kutokana na kuwepo kwa ongezeko la virusi vya corona kwenye kambi ya timu ya Fulham, lakini hiyo haijaonekana kumridhisha Jose Mourinho. Mourinho, kocha huyo Mreno amesema hataki kusema maneno mengi, ila walifanya kitendo hicho kinyume cha uweledi, maana wao walishajiandaa vya kutosha na kuwaonyesha kidole na kuonyesha kidole wakuu wa soka la England kuwa walionyesha udhaifu mno wao katika kuahirisha mtanange huo. Huyo ni Jose Mourinho. Tuelekee Manchester. Manchester City itakosa wachezaji wake watano kwenye mchezo wa siku ya Jumapili dhidi ya Chelsea kutokana na kukumbwa na virusi vya ugonjwa wa corona. Baadhi ya wachezaji hao watakaokosa mchezo huo ni mlinzi wa kulia Kyle Walker, mshambuliaji Gabriel Jesus na kipa namba 1 Ederson toka Brazil na wengine wawili ambao majina yao hayajatajwa. Kocha wa timu hiyo Pep Guardiola amesema bodi ya ligi haijawaruhusu kutaja majina ya wachezaji hao watatu, lakini siku ya Jumapili tutajua kwa sababu hawatokuwemo kwenye kikosi chake nani na nani wana corona. Mchezo wa Jumatano wa Manchester City dhidi ya Everton ulifutwa kutokana na idadi ya maambukizi ya corona kuongezeka kwenye kikosi cha Manchester City, na Guardiola anakiri kuwa hali ilikuwa ngumu kwa upande wao, ingawa walishajiandaa kucheza mchezo huo, na kwamba alimpigia simu kocha wa Everton Carlo Ancelotti na kumueleza hali ilivyo kwenye kikosi chake. Kwa upande wa Chelsea, wao watakuwa na nyota wao aliyekuwa majeruhi Hakim Ziyech ambaye ameshapona, huku mlinzi Reece James akikosa kutokana na kusumbuliwa na majeraha ya misuli. Okay, tunafikia tamati katika Jaramba kwa siku hii ya leo.